بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 12 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Aslu Din al-Islam wa Qa'idatihi الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، شرحه حفيده الإمام عبد الرحمن بن حسن ابن محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Tulisoma katika juma lililopita utangulizi wa yule aliitoa hii risala na kuisahihisha, na leo biidhnillah taala moja kwa moja tutaingia katika kuanza kuisoma risala pamoja na sharh. Nitatanguliza kuisoma risala mwanzo mpaka mwisho, sababu risala yenyewe ni fupi sana, safha mbili peke yake. Kisha maelezo tutakuwa kila tukisoma katika sharh kabisa tueleza yale maneno ya Mujaddid na sharhi yake. Kwa hiyo tutapitia mwanzo kuisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Shaykh al-Islam al-Imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala: أصل دين الإسلام وقاعدته أمران. أصل دين الإسلام وقاعدته أمران. ورسالة جنا لكن أصل دين الإسلام وقاعدته، azungumzia asli ya dini ya Uislamu na msingi wake, mambo mawili. Al-awwal, الأمر بعبادة الله وحده لا شريك له، والتحريض على ذلك والموالاة فيه وتكفير من تركه. الثاني، الإنذار عن الشرك في عبادة الله والتغليظ في ذلك والمعاداة فيه وتكفير من فعله. والمخالفون في ذلك أنواع، فأشدهم مخالفة من خالف في الجميع. ومن الناس من عبد الله وحده ولم ينكر الشرك ولم يعاد أهله، ومنهم من عاداهم ولم يكفرهم، ومنهم من لم يحب التوحيد ولم يبغضه، ومنهم من كفرهم وزعم أنه مسبة للصالحين، ومنهم من لم يبغض الشرك ولم يحبه، ومنهم من لم يعرف الشرك ولم ينكره، ومنهم من لم يعرف التوحيد ولم ينكره، ومنهم وهو أشد الأنواع خطرا من عمل بالتوحيد لكن لم يعرف قدره ولم يبغض من تركه ولم يكفرهم، ومنهم من ترك الشرك وكرهه ولم يعرف قدره ولم يعاد أهله ولم يكفرهم. وهؤلاء قد خالفوا ما جاءت به الأنبياء من دين الله سبحانه وتعالى، والله أعلم. Hii ndio risala ambayo jina lake ni Aslu Dini Llahi wa Qa'idatuhu, Aslu Dini Lislam wa Qa'idatuhu. Mpaka hapo ndio imekwisha risala. Kwa kile tutakachokisoma insha Allah taala itakuwa ni maneno ya Imam al-Mujaddid, kisha maelezo Ya Imam Abdurrahman ibn Hassan ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi. قال الشيخ الإمام عبد الرحمن بن حسن رحمه الله تعالى شرحا لكلام جده شيخ الإسلام الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. قوله رحمه الله تعالى: أصل دين الإسلام وقاعدته أمران. قول الإمام المجدد رحمه الله aliposema asli ya dini ya Uislamu na msingi wake ni mambo mawili. Al-awwal, jambo la kwanza, al-amru bi'ibadati Allah ta'ala wahdahu la sharika la, amri ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika naye. Watahridu ala dhalika walmuwalatu fihi, kuhimiza juu ya hilo na kupenda na kuunganisha undugu kwa ajili yake. Wa takfiru man tarakahu, na kumkufurisha anayeiacha tauhid, anayekataa kumwabudu Allah peke yake. Qultu, Sheikh Abdul Rahman asema: وأدلة هذا في Quran أكثر من أن تحصر. Na dalili katika Quran juu ya maneno haya ni nyingi sana, maana utapata tabu kuzidhibiti. Ka kaulihi ta'ala, kisha akaanza kutaja baadhi ya adilla. Kwa mfano kauli yake Allah inayosema: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم, sema enyi watu wa kitabu, njooni katika neno lililo sawa kati yetu na nyinyi. Alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a, ya kwamba tusimwabudu yoyote pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusimshirikishe na chochote. Wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaban min duni Allah, wala tusifanyane sisi kwa sisi kuwa ni walezi badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amara Allah ta'ala nabiyahu sallallahu alayhi wasallam an yad'u ahla alkitab ila ma'na la ilaha illa Allah alladhi da'a ilayhi al-arab wa ghayrahum. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuwalingania ahla alkitab katika maana ya la ilaha illa Allah, maana ambayo pia amewalingania Makuraish, maana wale Waarabu aliotumilizwa mwanzo kwao na wengineo katika wasiokuwa Waarabu, wote wamewalingania katika hii neno, katika hili neno la ilaha illa Allah na maana yake. Walkalimatu hiya la ilaha illa Allah, na kalima hapa inayokusudiwa ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ni kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, ndio kalima ambayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliamrishwa kuwalingania ahlul kitab. Qala fafassaraha biqawlihi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akafasiri hiyo kalima kwa kusema alla na'budu illa Allah, ya kuwa tusimwabudu yoyote pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa awe anayeabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yoyote mwingine. Faqawluhu alla na'budu fihi ma'na la ilaha, aliposema Alla na'budu, tayari hapo ndani kuna maana ya sehemu katika kalimatu tauhid, nao ni la ilaha, wa huwa nafyu al-ibadati amma siwa Allah ta'ala, kukanusha ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu illa Allah huwa almustathna fi kalimati al-ikhlas. Kwa ukisema la ilaha, hapo tayari umekanusha miungu yote biduni istithna. Ukasema illa Allah, hapo ukaweka kuwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayeabudiwa kwa haki. فأمره تعالى أن يدعوهم إلى قصر العبادة عليه وحده ونفيها عمن سواه. Allah subhanahu wa ta'ala kamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam awalinganie watu katika kuifunga ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kukanusha ibada kupelekewa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anayepelekewa ibada ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yoyote mwingine anaabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala aabudiwa kwa batil. Anayeabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu. ومثل هذه الآية كثير يبين أن الإلهية هي العبادة. Mfano wa hii aya, ziko aya nyingi sana zinazobainisha kuwa ule uungu, ule anayestahili kupelekewa ibada ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kuwa ilahia ndio ibada. Wa annaha la yasluhu minha shay'un lighayri Allah, wa ibada haistahiki kupelekewa yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kama qala ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Qala معنى قضى أمر ووصى قولان ومعناهما واحد. معنى أميمرش نكوسيا الله سبحانه وتعالى. Allah subhanahu wa ta'ala amehusia, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha alla ta'budu illa iyyah. Wa qawluhu alla ta'budu fihi maana la ilaha, maana yake kwa hapo. Wa qawluhu illa iyyah fihi maana illa Allah. So hizi aya zote hizi zabainisha maana la ilaha illa Allah kuwa ni nafi na ithbat. وهذا هو توحيد العبادة وهو دعوة الرسل إذ قالوا لقومهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Na hii ndiyo tauhidi ya ibada na ndiyo da'wa ya mitume wote. Mitume wote walikuwa kulingania kaumu yao katika hili jambo. Idh qalu liqaumihim, walipowaambia jamaa zao, an i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kwa hivyo mitume wote walilingania katika tauhid. Lakini jambo la kushangaza leo, pamoja na kuwa pengine waweza kumuuliza mtu dawa ya mitume ilikuwa nini, kuna wengine hawajui mwanzo, kuna wengine hawaelewi, lakini wale wanaojinasibisha na sunna wengi waelewa kuwa mitume dawa yao ilikuwa ni tauhid. Lakini mbona katika ulinganizi wao Hutawaona wakilingania watu katika tauhid, huwaoni wakiwasomesha watu tauhid, wakimbia katika kueleza watu maana ya la ilaha illa Allah, vinavyotangua la ilaha illa Allah, wakaeleza wakasomesha kwa kubainisha na kuweka wazi. Wengi utaona wakimbia uwanja huu, na kwa kweli ni uwanja mmoto, sababu ukitizama sera ya mitume wa Allah na namna walivyopata tabu katika kulingania katika tauhid, unapolingania ni uwe tayari kwa yale yaliyowapata mitume, na wewe utaonjwa kidogo kwa kadri ya imani yako. Nataka kusoma maneno ya Imam Mujaddid rahimahullah katika Durar Saniya hapo nyuma nimearuka, alikuwa katika hashia. قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: فصل في معنى لا إله إلا الله. قال: اعلم رحمك الله تعالى. Na maneno ni mazuri sana, sikilizeni makini. اعلم رحمك الله تعالى أن لا إله إلا الله هي الكلمة العالية والشريفة الغالية. Ni neno tukufu sana la ilaha illa Allah, ni neno ghali. Man istamsaka biha faqad salima wa man i'tasama biha faqad usima. Mwenye kushikamana na hili neno basi huyo ashasalimika. Mwenye kushikamana na hili neno amehifadhika. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni Allah haruma maluhu wa waladuhu wa hisabuhu ala Allah azza wa jalla. Mwenye kusema la ilaha illa Allah akakanusha vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni haramu kuimwaga au ni haramu mali yake na damu yake na hisabu yake kwa Allah jalla jalaluhu. والحديث يفصح أن لا إله إلا الله لها لفظ ومعنى. Kiangalia hadithi makini utakuta kuwa Mtume sallama aweka wazi kuwa la ilaha illa Allah kuna matamshi na kuna maana ndani yake. Wakafara bima yu'badu min dunillah, walakin an-nasa fiha thalathu firaq, lakini watu wakagawanyika makundi matatu katika jambo hili. Firqatun nataqu biha wa haqqaquha wa alimu anna laha ma'nan wa amilu bihi wa laha nawaqif fajtanabuha. Kuna pote la kwanza hili walitamka la ilaha illa Allah, wakaihakiki la ilaha illa Allah kisawasawa, wakajua kuwa ina maana, wakaitendea kazi maana yake, na wakajua kuwa ina vitanguo vinavyochangua la ilaha illa Allah, wakajiepusha navyo. Hili kundi la kwanza. Wa firqatun nataqu biha fi adh-dhahiri fazayyanu dhawahirahum bilqawli wastabtanu al-kufra wash-shakk. Na kuna pote ambalo wametamka kwa dhahir, wakapamba dhahiri yao kwa kuitamka la ilaha illa Allah, kisha wakaficha ukafiri na shaka ndani ya nyoyo zao. Hili kundi la pili. Wa firqatun nataqu biha walam ya'malu bima'naha wa'amilu binawaqidhiha. Na kuna pote ambalo wametamka la ilaha illa Allah, lakini hawakutendea kazi maana yake, bali wakafanya vichanguo vya la ilaha illa Allah. Fahaulai alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
Mbio zao zote na bidii yao yote katika uhai wa dunia imeambulia patupu, na wao wadhania watengeneza, kumbe waharibu. Falfirqatu alula hiya an-najiyatu wa humul mu'minuna haqqan. Lile pote la mwanzo ambalo walitamka wakaihakiki, wakajua kuwa ina maana, wakaitendea kazi, wakajua kuna vichanguo, wakajiepusha navyo, hawa ndio waumini wa kikweli kweli watakaookoka. Wathaniyatu humul munafiqun. Pote la pili ni wanafiq wanaodhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Wathalithatu humul mushrikun. Na pote la tatu ni washirikina. Wametamka la ilaha illa Allah, hawakufahamu maana yake wala kuitendea kazi maana yake, bali wakafanya vitanguo vya la ilaha illa Allah. Fala ilaha illa Allah hisnun, la ilaha illa Allah ni ngome. Walakin nasabu alayhi manjaniq at-takdhib waramawhu bihijarati at-takhrib fadakhala alayhim al-adu fasalabahum al-ma'na wa tarakahum ma'a as-sura. Lakini waliitupia manjaniq, zana za vita zilizotumika kale, kama leo kusema mfano wa kifaru, piga mawe kuta wakaziangusha, wakakipiga kwa mawe kile kikuta cha ile ngome wakaharibu, maadui wakaingia wakawapokonya maana la ilaha illa Allah, wakawaachia sura peke yake bila maana. Thumma qala sulibu ma'na la ilaha illa Allah fabaqiya ma'ahum laqlaqatun bil lisan. Ile sauti yatoka tu kwa nini? Kwa ulimi, kutikisa ulimi tu kama kigugumizi vile, yani kinachotoka huwa chaitwa laqlaqa katika ulimi. Kwa hiyo ikabakia ni kama matamshi yazungumzwa tu la ilaha illa Allah. Wa qa'qa'atun bil huruf, kwa gotagota herufi tu. Wa huwa dhikru al-hisn la ma'a al-hisn, nao ni kutaja ngome wakati huna ngome. Kwa mfano ukasema ngome ndio itakusaidia, sio fahamu. Ukatamka neno ngome ndio ushakuwa na ngome? La. Kwa mtu akawa atamka ngome wakati hana ngome. Fakama anna dhikra an-nari la yahriq, kama vile kutaja moto hauchomi. Mtu akasema moto ndio utachoma, mpaka ule moto wenyewe ndio uchome. Wa dhikra al-ma la yughriq, ama mtu akitaja maji watu hawazami katika maji yaliyotajwa. Wa dhikra al-khubz la yushbi', mkakaa hapa kikosi cha watu 10, kila mtu asifu pilau, asifu biriani, ndio mtashiba. Bali naona mtazidi kupatwa na ndaa, kitoka pale njaa imewabana kisawa sawa. Wa dhikra saifi la yaqta, na kuutaja upanga haukati, ni jina tu panga. Fakadhalika dhikra alhisn la yamna, kutaja ngome haija kuzuia wewe wala kukuhifadhi. Fa innal qawla qishrun wal ma'na lubbun, matamshi ni magamba na maana ndiyo kile kiini kilichokuwa ndani yake. Wal qawl sadafun wal ma'na durrun, zile lulu huwa katika nini? Katika kile kininio chake, sio mwakihitaji Kiswahili, huwa ndani yake ile shell ile ya juu ndio sadaf. Sasa hii ndio matamshi, lakini cha muhimu zaidi ni kile kilichoko ndani yake ambao ndio lulu. Madha yusna'u bilqishri ma'a fuqdani al-lubbi, tuyafanyeje sisi maganda wakati hakuna kile kiini tunachokitaka pale ndani. Wa madha yusna'u bis-sadafi ma'a fuqdani al-jawhar, tufanyie nini magamba sisi ya lulu wakati ndani hakuna lulu. La ilaha illa Allah ma'a ma'naha bimanzilati ar-ruhi min al-jasad. La ilaha illa Allah pamoja na maana yake, yale maana yake ni kama roho katika kiwiliwili. La yuntafa'u biljasadi duna ar-ruh, huwezi kupata manufaa ya kiwiliwili ikiwa hakina roho, ikiwa kiwiliwili hakina roho. Fakadhalika la yuntafa'u bihadhihi alkalima duna ma'naha, hivyo hivyo huwezi kufaidika na hii kalima ikiwa hapana ndani yake maana yake. Nafikiri iko wazi.
قال الشيخ عبد الرحمن: فلا بد من نفي الشرك في العبادة رأسا والبراءة منه وممن فعله. Ni lazima mwanzo kabisa, jambo kuu kabisa, kuikanusha shirki katika ibada, kisha kujitenga na hiyo shirki na wale wanaoifanya shirki, mkajiweka mbali kabisa na mkatangaza kuwa hatuko na nyinyi. Kama qala ta'ala an khalilihi Ibrahim alayhi salam: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني. Kama alivyosema Ibrahim kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu kipenzi chake Ibrahim alayhi salam, na pale Ibrahim alipomwambia baba yake na watu wake, hakika mimi ninajitenga mbali na hayo mnayoyaabudu kama sanamu, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba Allah subhanahu wa ta'ala. Fala budda min albara'ati min ibadati ma kana yu'badu min duni Allah, hamna budi, ni wajib kujitenga na ibada ya kile kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fala budda min albara'ati min ibadati ma kana yu'badu min duni Allah, mwanzo kabisa ujiweke mbali na kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى عنه عليه السلام: وأعتزلكم وما تدعون من دون الله, nami najitenga nanyi na hayo mnayoyaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Akatangaza wazi kuwa ajitenga na kujiweka mbali na washirikina na vile wanavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajibu i'tizalu ash-shirki wa ahlihi bilbara'ati minhuma, ni wajib kujitenga na shirki na watu wa shirki na kutangaza wazi kuwa uko mbali na wao. Kama sarraha bihi fi qawli ta'ala qad kanat lakum uswatun hasana, Allah sema hakika nyinyi mna mfano mzuri fi Ibrahima walladhina ma'ah, mna mfano mzuri kwenu kwa Ibrahim na wale waliokuwa pamoja naye. Waliokuwa pamoja naye nani? Ulama wengine wakasema ni mitume waliotumilizwa wote, sababu hii ndio da'wa yao, na wengine wakasema wale waliokuwa pamoja naye waliomwamini na kumfuata wakati wake. Idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min duni llah, walipowaambia watu wao hakika sisi tumejitenga nanyi na hayo mnayoyaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum, tunakukataeni, tumewakataa kabisa. Wabada bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda, na umedhihiri wazi uadui na chuki kati yetu sisi na nyinyi mpaka mumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, msimshirikishe na chochote. Walladhina ma'ahu humur rusul kama dhakarahu Ibn Jarir rahimahullah, na wale waliokuwa pamoja na yeye ni mitume kama alivyotaja Ibn Jarir rahimahullah. Wa hadhihi al-ayatu تتضمن جميع ما ذكره شيخنا رحمه الله تعالى من التحريض على التوحيد ونفي الشرك والموالاة لأهل التوحيد وتكفير من تركه بفعل الشرك المنافي له، فإن من فعل الشرك فقد ترك التوحيد، فإنهما ضدان لا يجتمعان، فمتى وجد الشرك انتفى التوحيد. Na hii aya ndani yake imekusanya yote aliyoyataja Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika kuhimiza kwenye tauhid na kukanusha shirki, kupenda watu wa tauhid na kuwakufurisha wale walioacha, wa takfir man tarakahu, na kuwakufurisha wale walioacha tauhid bifi'li shirki almunafi lahu, kwa kufanya shirki ambao ni kinyume na tauhid.
Fa inna man fa'ala ash-shirka faqad taraka at-tauhid, sababu mwenye kufanya ushirikina huyu ameiwacha tauhid. Na hapa amezungumza maneno muhimu sana, fa innahuma dhiddani la yajtami'an, hivi vitu viwili haviwezi kuwa pamoja. Famata wujida ash-shirku intafa at-tauhid, ikiingia shirk tauhid yaondoka, na ikiingia tauhid shirki yaondoka. Moja, haiwezekani kuwa muwahid mushrik, haiwezekani. Ni moja katika imma muwahid au mushrik. Kama vile kwa mfano huwezi kuwa mubtadi' kisha sunni hapo hapo, yule hizbi salafi yule, hakuna kitu kama hicho. Ati kalakala huko kama kinyonga, ni huko rangi huko rangi, hakuna kitu kama hicho. Ukiwa mtu wa sunna huwezi kuwa mtu wa bid'a, na ukiwa mtu wa bid'a huwezi kuwa mtu wa sunna. Kama vile ukiwa mtu wa tauhid huwezi kuwa mtu wa shirk, na ukiwa mtu wa shirk huwezi kuwa ni mtu wa tauhid, mpaka uache ushirikina ushike tauhid. Na ikiingia shirk tauhid yaondoka, na ikiingia tauhid shirki yaondoka. Waqad qala ta'ala fi hali man ashraka, Allah akizungumzia hali ya yule aliyemshirikisha asema waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili, na akamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala washirika ili apoteze watu njia yake. Qul tamatta' bikufrika qalilan, sema starehe na ukafiri wako kwa muda mfupi. Innaka min ashabin nar, kwani hakika wewe utakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Fakaffarahu ta'ala biittikhadhi al-andad wa hum ash-shuraka fi al-ibada. Allah akamkufurisha huyu aliposema waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili, hapo hapo akasema qul tamatta' bikufrika qalilan, akamkufurisha huyu bwana aliyefanya kitendo kama hiki cha kumshirikisha Allah katika ibada. Wa amthalu hadhihi alayat kathira, mfano wa aya kama hizi ni nyingi. Fala yakunu almar'u muwahhidan illa binafyi ash-shirki wal bara'ati minhu wa takfiri man fa'alahu. Haiwezekani mtu kuwa mtu wa tauhid mpaka aikanushe shirki, ajiepushe na shirki na amkufurishe anayeifanya shirki. Mshirikina ni mshirikina. Allah subhanahu wa ta'ala sema waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbi innahu la yuflihu al-kafirun. Akawaita waziwazi wanaomba wasikuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wamekufuru. Kwa hivyo na wao pia ujitenge na wao. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك.